Wewe una mpaka tatu, wewe umenzidi.
Nimeuzidi nini? Shika bwana, huu mzigo wako bwana.
Mimi sijawahi.
Mimi nimetengeneza kwa gharama hii.
Tuzo hiyo. Sema wewe ulikuwa unaingia kwenye category nyingi.
Shika.
Umeshika.
Unachukua uchukui.
Sababu ya Barnaba yenyewe unachukua.
Basi tukifika tu Dula, tukifika
Ya ngoja,
Unachukua uchukui.
tu Dula dakika 10 tukifika.
Dula ulikuwa unachukua Barnaba.
Uchukui.
Wewe una tuzo katika nyimbo yako
Unachukua. Asa
Dulla Makabila na ngoma yake ya tuzo, of course humo ndani tunafahamu ameimba mastaa tofauti tofauti na tabia zao na kuwapatia tuzo katika kila kipengele ambacho yeye anaona msanii huyu anastahili. Sijui unanielewa. So wasanii tofauti tofauti, nakumbuka mtu kama Barnaba alimpa tuzo yake akakataa, lakini pia in spite of all that mke wa Barnaba pia alikuja akaongea kwamba hakufurahishwa na ile tuzo ambayo Dulla Makabila amempatia mume wake. Lakini pia in spite of all that tunakumbuka pia tuzo ilifika mpaka Usafini kule ambapo Juma Lokole naye alipewa tuzo na of course Dulla Makabila, lakini pia naye alikataa ile tuzo. So this time around ilikuwa ni zamu ya Billnass aka Nenga. Of course hawa wawili walikutana kwenye Nandy Festival ambayo ilifanyika the end of this weekend. Sijui unanielewa. Sasa Dulla Makabila akaona okay, isiwe shida, akamfuata Billnass pamoja na tuzo yake, then akawa amempatia. So Billnass akawa anaikataa hiyo tuzo, anasema hapana, mimi sio king'asti nilofanikiwa, cause we all remember watu zamani walikuwa wakimsema kwamba Billnass kwamba yuko na Nandy kwa sababu ya pesa za Nandy and all that, Nandy ndo anamlisha and all that. Lakini sasa hivi you can just see even Billnass ana hela kweli, yani ana mpunga wa kutosha kweli kweli, yani kama vile wanakimbizana na Nandy. Of course naona pia wametambulisha mjengo wao. So Dulla Makabila alimfuata na kumkabidhia hiyo tunzo as kumpongeza. Na haya ndo alikuwa majibu ya Billnass. Alikataa, lakini pia kuikataa peke yake, alikataa mbele ya the African Princess Nandy. Naomba usikilize hapo and then uniambie comment yako pia.
nimeuzidi nini?
wewe una mpaka tatu, wewe umenzidi.
Shika bwana, huu mzigo wako bwana.
Mimi sijawahi.
Mimi nimetengeneza kwa gharama hii.
Tuzo hiyo. Sema wewe ulikuwa unaingia kwenye category nyingi.
Shika.
Umeshika.
Unachukua uchukui.
Sababu ya Barnaba yenyewe unachukua.
Basi tukifika tu Dula, tukifika tu Dula dakika 10 Unachukua uchukui.
Unachukua uchukui. Ya ngoja, Dula ulikuwa unachukua Barnaba. Wewe una tuzo katika nyimbo yako yenyewe.
Unachukua. Asa mimi naipeleka wapi?
Ya mganga unachukua, ya Barnaba na si ya kwako umeshinda.
Asa mimi naipeleka wapi? Ndio. Ya kwangu vipi? Wewe ndo mwenye hii tuzo.
Ah we.
Shika.
Basi hii tuzo bana, watu wamekurudishia, wewe kaa nayo, tafuta mtu mwingine.
Watu wamekurudishia, kaa nayo tuzo.
Fanya hivyo.
Hivi uko serious?
Njoo njoo njoo, shika shika shika.
Dula, mimi
Oh my God.
Nandi.
sistahili.
Nandi, shika.
Alafu
Mbebe mwa.
Nini?
ambebe nini?
Nini hujui ya?
Una akili wewe?
Hebu
Una akili?
Wewe unaenda kumchukua.
So baada ya Dulla kumpa hiyo tuzo Billnass na kuikataa, alikuja sehemu ya caption akaandika tuzo ya King'asti aliyofanikiwa imekataliwa na Billnass mpaka mke wake Nandy. Kiukweli nimeumia kuona wasanii wenzangu wameshindwa kuheshimu tuzo zangu na wengine na wewe Fid Q nilikuwa na kuheshimu bure tu, kumbe huna lolote juu tuzima ila kazi kuingilia mambo ya watu. Kwani ungekausha ukaacha nimpe tuzo, ungenyonyoka nywele au ungeamua kukausha tu, ungepungukiwa nini? Siku nyingine acha shobo mzee wangu. Akamwekea visura fulani vya kukasirika. Of course it's all jokes and all that. So mimi nataka kufahamu hizi tuzo za Dulla Makabila pamoja na baadhi ya mastaa ambao wamewakabidhi. Do you think he deserve? Na yeye Dulla Makabila akabidhiwe tuzo gani? Ukiachana na hizi tuzo ambazo yeye amekuwa akizitoa kwa watu, yeye mwenyewe ajikabidhi tuzo gani? Hebu niambie hapo sehemu ya comment. I go by the name of Zaquisha Dela Cruz na hii ni B Plus Trending.
Alafu
mbebe mwa.
Nini?
ambebe nini?
Nini hujui ya?
Una akili wewe?
Hebu
Una akili?
Wewe unaenda kumchukua.